Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 12 2023. Sasa hivi ni saa 1 na dakika 18 asubuhi. Sikiliza, leo macho ya Watanzania wengi yatakuwa kwenye runinga wakiangalia Simba na Yanga. Simba anacheza Botswana, Yanga anacheza hapa Tanzania, hapa kwa Mkapa na Waarabu. Lakini Simba wamesafiri bila kunipa mimi taarifa, wala viongozi wao bila kuwa pamoja na mimi. Na Yanga wamealika Mkongomani kutoka Kongo ili kuja kushangilia, kusherehesha timu. Wamemlipia tiketi ya ndege ya kwenda ritani na anakula la Yanga, yuko hotelini, anaondoka kesho. Lakini mimi mchungaji wa taifa wananiona ni mwenda wazimu ambaye sina lolote hapa nchini. Kitabu cha Ezekieli 32 mstari wa kwanza, nisikilize. Ikawa katika mwaka wa 12 mwezi wa 12 siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, likanijia mimi mchungaji Mashimo, sababu jana tarehe 1 nimesema, mwanadamu, mfanyie Farao mfalme wa Misri maombolezo, umwambie ulifananishwa na mwana simba wa mataifa, lakini umekuwa kama joka katika bahari, nawe watoka kwa nguvu pamoja na mito yako, na kuchafua maji kwa miguu yako, na kutia uchafu mito yao. Bwana Mungu asema hivi, nitautanda wavu juu yako kwa kusanyiko la watu wa kabila nyingi, nao watakuvua katika jerifa langu, nami nitakuacha juu ya nchi kavu, nitakutupa juu ya uso wa uwanda, nami nitawaleta ndege wote wa angani watue juu yako, nami nitawashibisha wanyama wa dunia yote kwako wewe. Nisikilize sasa, sikiliza. Nami nitakapozimisha nitakufukiza mbingu na kuzifanya nyota ziwe kuwa giza, nami nitalifunika jua kwa wingu, wala mwezi hautatoa nuru yake. Kwa hiyo nisikilizeni unabii huu. Mimi ni mchungaji wa taifa. Kwa sababu Yanga wameleta mtu kutoka Kongo ili aje washereheshe, wamedharau kauli yangu. Amen. Walitakiwa leo Yanga ashinde goli 2. Yaani serious. Yanga tarehe 2 walitakiwa wamshinde Mwarabu goli 2 today. Na Simba walitakiwa kule na wenyewe wafunge goli 2 today. Yaani leo ilikuwa ni sherehe kwa taifa. Ilikuwa ni sherehe kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yanga 2, Simba 2. Ilikuwa ni sherehe kwa mashabiki wa Simba, ilikuwa ni sherehe kwa mashabiki wa Yanga leo. Lakini wamehalifu maono yangu. Kinywa changu wamekipuuzia, wameendelea kuniona mimi ni mtu hohehahe, niseme akili, niseme na wazimu. Sasa Yanga wataingia leo kucheza kwa akili zao, mimi sipo kati yao. Na Simba kule watacheza kwa akili zao, mimi kama mchungaji wa taifa sina neno la baraka kwao, kwa sababu Mungu alinionyesha watashinda mbili. Lakini leo mimi sitahusika kwenye maombolezo yao, kwa sababu wamejitenga na kweli ya Mungu. Alafu baadaye, mchungaji wewe, zinacheza timu za kigeni, wewe sio mzalendo. Mbona wao wameleta mkongomani kusherehesha? Wameshindwa kujua sauti yangu, na nimewaambia toka wiki iliyopita kwamba lazima mnione, la hata ile kuniona tu, na nimepiga marufuku, sihitaji mwanachama au mshabiki yoyote atume sadaka kwangu, iwe ni wa Simba au ni wa Yanga. Nahitaji viongozi, na viongozi wamenikaidi, na kwa sababu wamenikaidi, mimi sipo katikati yao.
Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Kwa leo nitafanya maombi special ya kupindua maono ambayo nimeyaona. Nitamsibu. Nitaweka magoti yangu leo. Amen. Nitaweka magoti leo chini. Nitakamata jezi ya Simba na Yanga, nitakamata shingo. Hawatafurukuta. Na mimi nikiongea hakuna kufuta. Wachukue wachungaji wote wa Tanzania, viongozi wa dini, waganga na wachawi, wasimame kwa ajili yao. Yaani mpaka waione thamani ya utumishi wangu kwenye nchi hii. Hakuna yeyote wa kuyageuza maneno kinywa changu. Awai wanione mapema kabla wakati. Wanione mapema kabla mechi. Tofauti na hapo hakuna ushindi. Leo sasa yatakuwa maombolezo makuu, sababu Yanga anapigwa huku na Simba anapigwa kule, na wote mnapigwa na wageni, badala ya kushinda. Sababu ushindi wa leo ukiwa ni wa Simba na Yanga. Leo ilikuwa ni mapinduzi. Afrika leo ilikuwa ni manini? Leo ilikuwa ni mapinduzi. Yanga kwa anashinda leo na Simba anashinda leo, lakini kwa sababu wamejikinai, haya yote yatawapata wao, na kila jicho litaona na kila sikio litasikia ya kwamba mchungaji wa taifa Nabii Mikaya ametabiri haya. Ashukuriwe Mungu. Mitandao ya kijamii yote imeshachafuka tayari kuanzia jana, kila kona unabii mchungaji Mashinga. Poleni wana Yanga, poleni wana Simba. Simba ina wachezaji wazuri, Yanga ina wachezaji wazuri, ila viongozi wao ni vipofu. Mungu awabariki sana.